Anyway, karibuni sana to yet another bombastic, energy filled Laf Lyf episode.
Woo woo.
Tuko hapa na Nduta, comedian, actor.
None.
Nilikuwa nataka kusema actress, but
Actress, but ni zote.
Ikashikana na actor.
Ikashikana na actress, yeah.
actress mkali sana, anachora mambo mambo mob.
Yeah. Yeah.
If you watch the
True, true, true.
Siam.
Kisiangani podcast, literally every artwork umeona hapo kwa background ama everywhere on the 24-hour live ilikuwa yeye ndio alifanya all the
Siatu.
Nduta.
branding. Empress mwenyewe Airi sana,
Zombo.
Zombo, zombo.
Rastafao.
comedian mkali sana.
Yaani Rasta fao, God fao.
True, true.
Ah.
Exactly.
Yeah.
Pia ni msee wa manature hivi, of
Sagodi fao.
Eh, nature, nature, one.
course, yupe na manature.
Boza, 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 boza.
Also, she's a really cool photographer wa ma bird, ni bird watcher.
Ni baada mwingine crazy.
Eh, but yeah,
True, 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 true.
Wagwan.
yo, but yo, if anything,
Hiyo kwanza.
Hiyo ndio ianze.
bada ikue.
Ya kwanza,
Hiyo ya kwanza.
Eh.
Kwa sababu ya better than them.
the baddest. Si uanze na swali moja hapa.
Sasa hiyo imeshika mamirenio.
Eh.
Vibaya sana.
Better than.
Eh, better than most.
Watu wa red sun.
Ah.
Asa tajaisikia hii. What makes you laugh and what makes you happy?
What makes you laugh over here? Do you know what, yeah,
What the faggy.
Mwana msana kwanga ametombo ama
but hey, check umsee ni mdeep by the way.
Tulia, tulia, tulia.
Umsee ni mdeep.
What makes you laugh?
Cause the things that make me,
Vile ndio boyfriend yake anasemanga.
what makes me laugh is silliness and yeah, silliness and just things that come out you off guard, catch you off guard.
kama
But what makes it, kama vitu tu za ufala tu.
vile uliona Ruto leo ukiwa hapa Nduthi.
Vitu haziko ati, vitu silly tu.
Yeah, vitu silly would make me happy and laugh in a minute. But what makes me happy, happy, like I'm feeling, you know, this is really chill, I'm feeling comfortable in my soul, is
Oh, okay. Man.
Lots and lots.
checky, none.
Keep going. Hii ni ile channel lazima u punch through.
Yeah, so yes, things that, you know, nature, kama vile umesema, vitu unaangalia tu hivi una feel deep about, they make me happy. Nature, yeah.
That's the...
Alright?
Yeah.
What about you?
We Jojo, what makes you happy?
Sijai wauliza. What makes you laugh
Yeah, so what makes you laugh, what makes
Eh.
and what makes you happy?
you happy?
Mimi I laugh vitu stupid.
Sikuwe unique.
It's a thing.
Unajua, let me ask you, saa zile ulikuwa unafanya exam, weren't you, the correct answer was the one answer.
Yes.
Yeah.
Yes.
But this is not an, this is an open-ended one.
So therefore,
There's no nikiona zimefanana na
Therefore, one could have
that's what they called you in high school, open-ended.
job zote. Uko on a roll.
So you were saying?
Because of the blowjobs.
Yeah.
No, because of that?
the asshole.
Asshole.
Mkundu, yeah.
Yeah. The Mkush.
So you were saying, Mkush.
The Mkush was like,
I like Mkush. Walai, I'm taking that one.
You've never heard of Mkush? That's a GCSE,
That's so romantic.
Mkush is romantic.
Mrembo alinifungulia tu mkush tu. Nilifika huku nikapata tu mkushi na ningojea.
Alinigawia mkush.
with why?
Alinigawia mkush.
I don't know.
Inakaa kitu unaweza order kwa dunga. Chapo mbili na mkush.
Hii ni matumbo. Tell your inside.
So, Munene, stupid things make you laugh?
Oh, yeah.
Oh.
And happy.
Ah, mi sitaki kujibu hiyo swali, man.
Kwa nini? Kwa inago nini?
Feel ni kama ni sorry relevant.
You?
Nini? Tuta circle
Wacha
No, force an answer.
back.
nisikie za wengine kwanza. Sijui hata mbona nimedharau swali.
Mbona ni juu George
Ni vile utaifikiria.
Sidharau mbachao.
ameuliza.
Of course.
Ni juu George ameuliza.
Ane kwa msala upita.
Hii ni swali deep inaweza tuamosha wadau.
For real.
Yeah, jibu yako honestly.
Hebu jibu.
Something that makes me laugh. Professionally, like hard work inanichekeshanga. Like nikiona msee kwa stage anapiga komena anaichukua serious vizi. Hiyo shit hunichekesha.
Akibomo ama akiduel?
Akibomb.
Either way.
Oh boys.
Ah, okay.
Mzee akibomb
No, akibom lazima ikuwe akibom. Yeah.
Oh boys.
That's the funniest.
inanibambanga vizi.
Na anajitahidi.
Na like unaona ameandika kitu.
Na unajua ni msee funny.
Yeah, aliandika, alikam.
Na ni msee mfunny na imemkataa.
That's the most good. Ribi akibom last on that swim, bruv.
Yeah.
Nilikuwa naisha.
Tena bwana.
What makes me happy? My own personal space. So hii ni expanded to, si ati tu kwa bedroom yangu nimeshika tu mdeki nafanya mambo yangu. It's not ati like a specific thing.
The huge,
Yeah.
You need to draw the picture that you.
Zangu zangu. It's not that. It's like a place where I feel comfortable. That I can call my own with people that I call my own.
Okay, that's
So basically, I'm
Okay, yeah.
community space wise.
Kush.
So like Taco, for example.
Yeah, na hapo nimekufila.
Mkush.
Yeah.
So Taco, for example.
Mkush. Oh yeah.
Taco is mkush.
Tako is a dope hug.
Hakuna time ni my okay, kuna times nimekaa Taco.
Ukaboeka.
But
Mshike akatokea.
Me do.
sikuwa nilikuwa nipatie day off leo. Hata kwa list.
Yeah. But then for real, those moments we usually have come up hivi. Like today, nani Kisangani was asking me a question at who are your friends? I'm like, I guess you guys now. I don't have.
Oh, yeah, damn, yeah.
It's you. But then for real, it's you guys now.
Yeah.
Yeah.
Tume spend too much time together.
Siwezi enda hivyo sana.
Acquaintances is where I draw the line, and
Colleagues.
Boys akwende.
even that.
Ati colleagues.
Colleagues.
Ndio maana amekaa hapo, unaona hapa?
No, but Nduta is my friend.
Yeah.
Naona others.
Nduta is my friend because like tulienda hiyo Christmas period.
Yeah.
Hatukuonana for like 2 weeks. Niliona Nduta manze nilifurahia.
And
Yeah.
I was like, aki Nduta nimekuona, like, I can miss him.
I was like, this nigga here. Ah, it was nice. For real.
So,
You know, it's cool to make friends as an adult.
Yes.
People don't say that enough.
Yes.
I don't think enough people talk about that.
Because people don't make friends.
yeah.
As adults, yes.
People suck.
Which is sad. But more people should meet.
Yeah.
Lakini hata si tuko lucky kuwa na a place
They should.
Tumepatana hapa.
kama yeah. This is very rare.
Tunasurroundiwa na a lot of human beings.
Yeah.
Yeah.
And most of the time they're okay.
Yeah.
No, legit juu wacha nikushow like 9 to 5, the number of times utapata like mse unaweza bonga naye. Because everybody is restrained, withdrawn.
Yeah.
They're not showing their true selves from 9 a.m.
Yeah.
to 5 p.m.
True.
So becoming their friend is hard.
True.
But hapa, watu wako nje tu roho safi.
And people show their colors. Eh.
True.
Muna acceptiana a lot quicker.
Which has its downsides pia.
Yeah. Yeah, it has
Yeah.
Yeah.
iko nayo.
Yeah, I mean, because I mean, now here we are, now we're friends with George.
Exactly. No, I'm saying downsides.
Yeah, I heard you.
I'm sure downsides.
Mic check one two.
My disadvantage. Yeah.
Eh, iko na ma disadvantage for sure, but on the most part iko fiti man. Hiyo ni bamba.
What makes you happy and laugh?
Yeah, laugh.
Thank you, bro. I was waiting for that.
For someone to bring it back.
Ningesahau, ningesikia vibaya.
Aiza, aiza. Huyu boys alikuwa radako.
Nah. No, mimi ni bitch. So,
Exactly.
uncalled for violence makes me laugh.
Wow.
Like, msetu achotwe tu na kimbuzi ama something.
Okay.
Those clips, you know those shits.
Okay. That's crazy.
Like kama like a baby rhino is just kakitu kamezaliwa tu hivyo alafu kanaumwa.
Yeah, charging.
Kila kinapita. That's hilarious.
Ani use unibondo utaacha nikwambie mimi pod. Hakuna wiki nimewahi kuja hapa nikasikia fiti.
Ati katoi kazaliwe afu kachotwe.
Like kagazelle
Na Simba.
Ane
kana W tu hivyo.
Alafu huyu msee ndiye oh,
Alafu
anaisha yake yote.
msee man.
that's so like that's nature.
So kitu nakubamba is a circle of life.
Exactly. Hiyo kitu that shit.
Achana na huyu jamaa.
Uko hapo nje ya Potion Clinic unacheka tu wase.
Kifo.
Yeah.
Unacheka kifo.
Uncalled for, like spontaneity.
Oh.
Vitu kaa hizo. Mike.
And then happy. Oh, that was laugh, si ndio?
Happy. Yeah.
And then happy.
Happy is happy nasema nature, but more so dogs and my dog.
Kuna mtu anaweza niletea hiyo gari ama ni lazima kuna mtu ako na uwezo ya manual?
Yeah. Oh yeah.
Like just pure happiness, unadulterated.
Yeah. Just
Your dog yukupea happiness.
Sana.
akispank wakiwa on their walks.
Aje bro.
Nafaa kuona niki
Like how does that work? Peti na kubamba aje?
But unacheki, you know, as wanasemanga, someone who has a pet, it really improves their quality of life.
cause ukispend time nayo ni
This guy is miserable as fuck.
I am.
No, he is, but I think on the inside, he is really good because of that, because of Elena.
Or it could have been worse.
Yeah.
Like he's a lot better than he would have been.
It could have been worse.
Yes.
Yeah.
And he's sad now.
So this
And that's saying
So
is the best
something.
imagine now where he'd be.
version.
Yeah.
Dead.
Of course.
As a dog.
Hapo
Suicide.
akwame kilose wengine kwanza alafu ajiboishe.
Yeah. But actually, I think I'd be a really good... If you are a serial killer, what would your style be? What would your niche be?
This nigga.
What makes you happy? And then if you are a serial killer, what exactly, how would you work this?
And then if you're a serial killer, what is your niche? Like, so niche, wala so unadaisha, okasouvenir kao.
Ungekuwa unaficha nini? Ka souvenir fulani.
Kush.
Mkusho naitoaje from the body?
Lakini mkushi inaweza kuwa legit. Cause kabla makarao wajue huyu jamaa na mkushi.
Sikia msee, sikia.
Oh.
Juu una imagine umeichuja alafu ukamvalisha nguo.
So watasema tu oh, alikatwa shingo.
Kazi yetu umemwacha.
Unapata fridge yako imejaa maballoon ends tu.
Si ati umemwacha hivi na City Mortuary ndio anasema woi afande.
Hawana mikushi.
Wamebeba matako.
Hakuna mikush. Force fuck. Hold it, bro.
That's crazy. That's crazy, man.
That's mad, no.
That's crazy.
Unaambiwa identify bro yako mazee na mkush yako.
Na.
Kuna mkush bro, mimi sijui kama ni msi wetu.
Ama unaenda na mwili unaacha mkushi. Tuone nani anamjua.
Oh, yeah.
Niambieni huyu ni nani?
Huwezi jua, huwezi jua.
Hii ni shimo ya nani? Hii hivi ukiona hivi. In fact hiyo ndio kitu yangu.
That's the thing that makes you happy.
Ni
Ah, mkush. Ah, damn.
People with mikushes.
kuua wasee na kuacha mkundu.
Oh, wait.
Yaani tunajua George hajaionekana, lakini alipata mkundu ya brown skin.
Lakini
So wazee wako na funeral na mkono tunazika.
Unaweza kuwa na katin ka biscuit.
Open casket.
Kwa Quality Street.
That's crazy.
Ah, that's crazy.
Usiguze mkush sasa.
Ah, that's
Unajua unaweza zikwa hata kwa tumbler. We imagine how much space we can save.
Yeah, bana.
By the
Kama tungekuwa tu tunazuka kamkush.
So much space. Yeah.
na unajua Lang'ata Cemetery inajaa.
teremsha chini chini.
Inajaa, ishajaa kama ijajaa.
Ime. Sei wanalaliana kama watu sita ni double decker ya kifo huko.
Choma the rest.
Kenya by the any place cast.
So unachoma the rest, unaacha mkushi. Chimbua tu.
Eh.
Hata unaweza panda kambegu hapo katikati uweke, yani
Yeah. Ndio already uko na manure, ndio mkush.
akue mti. Mkumbukange hiyo mti basi.
One.
Ah, unakula ma avocado actually.
Mavo mkush.
Wakahas mkushi.
Ah.
But sasa unafaa consider hiyo maneno. Juu kuzikwa si nini, si practical siku hizi.
Wala inaanza kwa logistic.
Unakuwaga na unaweza donate shit zako to medicine.
To science.
Ah.
Mi naweza patiana kitu atachukua.
Hata mimi naweza. Sizitumii hiyo
Eh.
Wewe unaona nini yako anaweza taka?
brain.
Ah, hakuna.
Ya nani George?
Yeah, okay, si ya George yangu, mimi kwa naongelea yangu.
Oh, sawa. Wewe sawa. Artist nini?
Brain
George hawataki macho.
Rectum. Cause kuna stuff fulani rectum yangu imeanza kudo bro.
Say what?
Like for real.
gani?
Oh, work?
Vitu gani?
Like unajua venye msi huosha
Umse huanga na shida kaza Reader's Digest.
Boys. Ati.
Victor yako inadu.
mkush.
Yeah.
Bro, siku hizi nimeenda like nikiosha iko sawa, but nikikamua, nikirinse, nasikia
We were having such a wholesome time.
Inawasha.
inawasha kiasi.
Ni juu umeisugua
Unajua?
Sasa
sana.
No, I think na shit na
mimi nilikuambia usikubalishe hao wanaume saba wakukule at once. Unasema mimi najua chenye nafanya. Si mara ya kwanza.
Unaingiza vidole kwa matako alafu unauliza mbona inauma ndugu yangu. Acha kukalia carrot.
yo.
Ah, we supposed to help a degenerate.
Yeah, for real.
You cannot.
The worst of the worst of the human race.
Lakini ni nini shida?
Si maboy cause
Honestly,
Oh, but inawasha.
hiyo imekuwa ikihappen, si ati ni kitu.
Unaoganga na nini?
As in ni nini ina happen hapa?
Tuanze hapo.
Hebu
What's new?
No, unajua, just to be clear, last week he said he has cheese coming out of his dick.
okay. Walai, na sasa anasema anasha mkondo.
She's at his dick and his ass is itching now.
STI.
See, we told him, you are sick.
Not itching.
After you've come word.
After I've washed it and I'm there
No merins.
Unaoshanga aje?
on the shower, so now if
Unaoshaga na nini? Uko na zile gloves?
gloves.
Kwa hii mkundi yako hiyo.
Anatumia gunia. Who bachelor?
Kwani hapa kuna hebu nukie usikie kama nimeoga leo. Don't see have my thing.
Unaoganga na bathing towel?
What thing?
Z, kuna ile stuff ya, unajua ile stuff ya
Ile imegrow ile.
Ile ya so unaipiga hivi.
Ile ya kugrow ile. Ile hivi.
so na
Oh, ile nini? From the tree.
So unapiga hivi kwa haga yako hivi.
So si
si ndio?
Ndio
hivi.
Ukose kuwashwa aje
maana. One.
Zina sifanyi hivi.
na unapiga matako randa.
Unapiga one. Hiyo ni randa pretty much.
Unaona hii end na hang hapa juu.
Bana, ni mwendo wazimu wewe.
Eh.
Hii end hapa juu.
Na unapandia.
Alafu
Nakalia kando.
Hiyo sababu usisugue nayo haga.
Imagine unapata George akioga na ako kwa roof anafanya. Ni aje bro? We nyora tu.
dakika 5 ndio namaliza.
But you see, I'm saying you I hurt. It's when I'm rinsing it with the venye nikiangalia.
Yes, because when you were scrubbing it, it wasn't feeling the pain.
So how are you rinsing?
So when you're rinsing it with water,
Na towel.
So shower iko huku juu bro. So hivi.
So I don't know why it's hurting, but for real.
No, you know why.
You know, wacha.
You're putting this asshole through the ringer.
uboys ni toast.
Mbaya, mbaya.
Uboys ni toast.
Hizi ndio zile jokes hawaambiangi huko Kisiangani wallahi.
Ni kama.
Anazisema kuja tuangushie hii takataka hapa.
It's unajua kuna na kiroho.
Anaumwa na matako bwana, hatuwezi ongelea hata vitu serious kwa hii podcast.
Sawa, tuingie seriously.
Nani huyo Mkenya aliitwa huko championship? Si change.
Championship.
Si change.
Eh.
Alidu?
Championship gani?
A Kenyan was signed to the nini? The championship in the UK.
What championship?
Charlton.
Yeah, Charlton Athletic.
Charlton Athletic.
Ni futa.
Oh, like a
Great South London side.
Call it Southeast London, call it si change.
oh.
It's a big one.
Collins Sichenje.
And that is at what position?
Hey.
Ni center back.
Hey, okay.
Ah, nice.
That's dope.
Starting, like you think it's yet to be seen now.
Alitoka Serbia. So
Sidhani ata start.
Okay.
But sasa vile Wakenya wamefloodia Twitter yao, wanaweza pewa hata 80th hivi dakika 10.
Most on ndio to talk. Ah, but then unajua hiyo inaweza nini?
Eh. Walai.
Inaweza siku hizi like social media kama uko na mafollowers unapewa nini minutes uguse.
Sport pia ni an entertainment product.
Mm.
So kama unaweza bamba audience, wabambe.
Yeah. Yeah.
eyeballs ni kila kitu.
Dakika 10.
Yeah.
True.
Maidho.
True.
It's all about the eyes.
Bro, unakuanga mnoma tennis?
Lawn tennis.
Eh.
Bro, hakuna msee hapa anaweza piga lawn tennis.
Huwezi ongea mara story mob za sports.
But
You know every sport there is.
yes.
Hakuna.
But ako nje zote.
Ajui, ajui.
Chika anazijua lakini ako nje.
Bro, I dare you.
Tuliona hadi Hanifa akimanga
Si tuko na menje, si tuende.
Ngoja kidogo.
basketball.
Bro, Hanifa.
So unasema
Akimkula mkushi.
Wala.
Sasa
Eh, juu Hanifa hawezi mkula cause
You see, it's cute. Mkushi is cute. Halal.
so lazima mkushi.
yeah.
Eh, si mkula na mbele.
ningetaka kuosha Hanifa, ningemosha mbaya you guy.
Vile unaojioshanga.
Unasema ulimsamehea?
Ah, si tulikucheki.
Uongo.
Yes, nilimsamehea.
Hanifa ako na buibui na anazungusha George hapo
Hukumsamehea.
Although by then
Ane.
Itabidi
anaweza
bana.
nimequit pod.
Ane.
Hey, kazi leo ni mingi man.
Hukusamehea mtu wewe.
no, but alikuwa fiti, but hizi ni nini?
Anakosha bro. Unasema ulimwachia?
Ati.
Eh.
We fanya hivi.
Exclusive.
Cheza na ule mse mwenye uachi.
Eh, eh.
Tujue. Sawa?
Yeah, true.
Sawa.
Nani?
Nani?
Ribia.
Sawa. Bake.
But lazima ni train.
Training.
But tulikuwa tunasema lawn tennis, where did that question come from?
Eh.
Ah, ni juu tu nina like niliwatch Australian Open. Yeah, juzi. Na nilibambika vizi like tennis ni sport ngori wala wase wanafaa watch.
Nini naimeki kule ngori?
Interesting.
Like ni first uko solo.
That's a big part.
Na hiyo ni unique kwa sports.
Yeah.
And then secondly ni very tactical na technical, but then within a very small space. So ili ni nice movement, planning, counter plan,
Too skirt too
Back and
yani
fupi.
forth.
mwanaume avangi skirt Nduta.
Oh, sorry, ilikuwa too short.
Tunawacha maboy.
Sorry, ilikuwa too boys.
Eh.
Always watch women tennis ndivyo unasema?
Ah, mimi sijasema hivyo, mimi nimesema nilikuwa na watch ya maboy.
Eh. Bro, huwezi watch women tennis? Ah, mimi nasikika ni hivyo ndivyo umesema.
Hivyo ndio umesema, hivyo ndio ikawa umesema bila kusema.
Eh.
Lakini wenyewe to be honest, since Serena retire, sidhani nimewatch
Watching saa ingine kina
So what you
women
Naomi
want?
tennis.
Osaka, watching.
Sijawatch kina Osaka na Coco Gauff.
Na yane.
Sijawacheki walai. Nimewatch tu watch semis za Alcaraz na Sinner.
Hata but I don't even know dude tennis players.
Mbona tunaongea kuhusu tennis? Nilikuwa tu nataka kujua.
How do you do tennis? You don't watch men tennis?
Alcaraz?
That's so misogynistic, man.
The new ones, I don't know them.
That's so anti-feminist.
That's umesema misogynistic.
Mimi najua kina Osaka na Coco.
Huh?
Umesema that's so misogynistic.
Misogynistic. Achana na misandrist.
Anti-man mansphere is what I'm saying.
Misandrist.
Yeah. Is what I meant.
Yeah, we know what you meant, I guess.
Ah.
Naitafuta.
Why? Nilisoma kuhusu wale machokora tuliongelea last. Ulisikia ile story hiyo?
Yeah, and I saw you talking about it, and I also saw it on the news.
Eh, walai.
Kumbe it was a serious story.
Yes, ati asa ni
Yeah.
Bro.
kunyongwa alinyongwa, you guys.
Walai.
So, mi sijui ka kuna form fulani ya ku clean up the city or some shit.
Ai.
But how can they just turn up nyongwe?
Kwani ku clean up inabidi waue?
Ukumbuki story yaka nini that the time the streets were being cleaned up of street children, wakachukuliwa tu wote, asipatikane nje akiwa ameparara.
Si waki clean up Juja George ameenda. Na anaishi nje watamfanyia.
Zee, mi niko unfinished building fulani mi udoze. Haizi nipata hapo tu ufala.
There is a
Wanadhani huyu jamani ni
Akili mtu
yeah.
wochi hapo kumbe ni squatter.
yangu.
Iko time ukumbuke hata ka Idi Amin. Ati iko time walichukuliwa tu hivi, macripple, manani, ati wanaambiwa wanaenda sijui kuwekwa wapi place mzuri.
Eh. Eh. Eh.
Ati wanaenda wakadampiwa kwa Lake Victoria. Allegedly.
Ah, acha Nduta.
Allegedly.
Hizi sasa ni stori za Warasta.
Imagine hivyo ndo alisema, hivyo ndo.
Hizi ni stori za Warasta.
Yeah, hujasikia hiyo maneno?
Ah, in fact on that note, hebu niambie hizi the three craziest story umeisikia mkiwa base.
The three crazy stories.
Eh, umeisikia ukajiuliza guy, hizi vitu zi happen.
Check, I can't even think of any now.
Kuna ile ya futa.
Gani hiyo?
Sijui nani akapiga bro yake pena, sijui akaishika akadai ama kitu kaa hiyo.
Gani hiyo?
Ah, hata mimi ni Maradona.
Ngoja kidogo tu.
Maradona.
Maradona aliuanga brother yake na pena.
Ngoja aje hey, we.
So alimwambia ende ashike pena, yeye apige
Eh, eh.
Yeah.
ya kwa goal. Alafu sijui akaipiga kaa na hiyo mguu yake jo. Ikaingia kwa tumbo hivi
Akamchota na hiyo boli kinduki.
Eh, ikamada.
kinduki.
Alafu si ndio?
Alafu si akamada akaenda msu.
Akagenya.
Unajua, siku unajua kuna boy fulani alidai hivyo. Just a school boy, for real. Ball. They said ilifanya kuna kitu inaitwa sijui instant sijui heart whatever. Yaani pressure fulani unaweza pigwa nayo hapa hivi roho isimame na hiyo ndio story yako imeisha for real. Na ilikuwa ball, kinduki tu kia chest. For real.
Akaugenya.
Akago. Yes, last year. Hiyo ni kitu unaweza, unajua vitu zingine bado hujuagi. Imagine kinduki kia chest kinaweza kusimamisha ugo.
Final whistle.
Yeah.
90.
Yeah.
Ilisha. Ni uongo Nduta, ufala.
Cheki. This kama cheki kama anadanganyana ni nini?
Kwani ulikuwa unacheza na mabowling ball?
Ni dedi alalai nalai. But boy wa shule, a school boy
Yeah, that could be possible.
Aliuliwa na nduki.
got hit in the chest with a ball na akago.
Alifinywa ndoma ya njesti ya na ikaka.
One na akago kwa baba sahi.
Nduta, hizi vitu zingine man.
Postmortem ilikuwa inasema ni?
Hii iko kwa news, eh?
Guy.
Postmortem ilisema finesse.
Ilikuwa
Moses and the football.
Finesse shot.
Hizi ni stori za Barbara Kimenye hizi.
Hii ni nini? Ilikuwa inaitwa ile ya ule boy fulani ilikuwa inachorwa hiyo the comic book. Shakes.
oh, Shakes, nini, Shakes Makelele, striker,
Strikers, Super Strikers.
So any Super Strikers
Super Strikers.
Eh.
namchapia.
Imagine hii ilikuwa ni news.
But if it's a young kid,
Yeah, was a young kid.
By the way, unajua Shakes alikuwanga Meru. Eh.
Ilikuwa based off real people.
alikuwa anavuta bangi.
Eh. Shakes ni Meru.
Shakes. Hey, okay, Shakes Makena.
Namjua ametoka Nkobo.
Mkobo.
Eh.
Ni cousin yako?
Ah, si hiyo yenye wewe umesema, hiyo ni ya Nyahe.
Mkobo.
Nkobo.
Mkobo.
Hayuko mbali na kazini yangu lakini si kazi.
Oh, eh, ni cousin.
Ni kaa kazi.
Eh, okay. Kumbe hiyo kitu ilikuwa imeandikwa na wase wa ukweli, as in off of
Najua Shakes. Eh.
Was it Kenyan ama South African?
real people. Na nani?
Ni South Africa.
Yeah, it was kinda nini.
Oh,
Na nani na Dancing Rasta?
Captain.
Dancing Rasta alikuwa Mkisii.
Si ndio?
Check you boy.
Walai. Kwani nyinyi hamkuwa mnasoma hii kitu? Nani? Joe, ule wa kuweka Mkale.
Yes.
Hata alipotea Kericho. Kwani we Super Strikers umeionea kwa TV? Huku unasoma comic.
Z, nilikuwa nasoma ya kwanza.
Alafu
Check you boy.
I knew it from reading.
Boy
walai, Big Mo Mkamba.
anajua
I swear, Big
Big Motiso.
which is crazy.
Mo na coach wote walikuwanga Wakamba.
Ghost Mulee.
Ule nani alikuwa pia yeye Mkamba.
Alikuwa anaitwa?
Sikumbuke kwa mbigi mbigi tu.
Walai, I swear.
Man, that's crazy. From the time like hakuna any other Babu imekuwa famous since that time.
Comic.
Kuonesha tu Kenya that industry imeenda.
Kwa gazeti. Unakumbuka zile scratch cards zao? Zile zilikuwa collectible playing cards
Yeah. Shake.
Oh yes, the cards, yeah.
za Super Strikers. Like una buy credo ya Safaricom ya Punch na ni Shakes Makena on the back.
Unape. Oya.
And then mnazi collect. Ye kwa form chuo yenu.
Ilikuwa form.
Eh, Nduta umesoma ushago.
Cheki ball nafanya nao nini mimi?
No.
Ah, kucollect card ilikuwa ya kila mtu.
Utakupewa ball?
Mimi nilikuwa na collect card za chewing gum. Zile zile za Devo.
Pia hiyo nilikuwa naeka mastika na by kanatokea na
Zile za kunyonya msee damu.
Mastika ni form za wase wa ushago kwani
of
Sio boys.
hamkuwa
course.
Sio boy. Eh.
Mse ajifanya no bro, mkovo ndio unatuambia kukuwa na hizo vitu.
Achana yeye. Na Nakuru.
Tunajua zilikuwa.
Nakuru ni town.
Nakuru ni city by the way.
Nakuru ni
Saa hii
Mjue tuko na
city.
tu imekuwa
Java.
One of the best cities.
aishi. Java. Sio naongea sura Java.
Eh.
Unajua Nakuru Uber bro.
Java moja.
Nini? Hakuna Java Nyahi.
Ai.
Msaizi niambia.
Nyahi kuna Thompson Falls bro, hakuhitaji Java.
Aya, kuhitaji Java.
Hiyo ni four star fulani, yeah.
Huko ni nature. Huko ni nature.
Escarpment.
Thompson Falls unajua ilikauka by the way.
Hakuna shit kama hiyo.
Iliisha.
Hakuna.
Zi.
Aya. Pigia sahi
Unless ile
Haiwezi isha.
mse yako huko ulize.
ile lakini inaweza kuwa mile
Walai.
Hakuna shit kama hiyo.
Bro, Mangeli, si Thompson Falls iliisha?
jana
Thompson's.
Si ndio ilikaukanga?
ilikauka.
Ni mchanga tu inamwagika huko.
Ngoja kidogo.
Si nilikwambia? Iliisha, iliisha.
Uongo bro, usiniambie hivyo.
Unajua nimeona
Sahi Nyahi ni shosho yako tu anaishi.
Usifanye nilie. Usifanye nilie bro.
hata mimi naweza lia by the way.
Wala hata mi
Jana tu nimeona hizo falls zikifeaturiwa on KBC.
Fuck off.
Ah ah, but it could be a picture, inaweza kuwa footage ya kitambo.
footage ya 204.
Z.
Sasa nikasema, eh, hiyo maji yani hivyo ndio inarun hivyo kweli.
Thompson fell.
Imagine.
Thompson imeenda na nijumliita jina ya mzungu.
Imagine. Ah ah, by the way, imagine you say tufanye hivi. We have to go see these things before they isha. Unajua tuna we don't have enough.
Well, mi nimelelewa huko so I've seen it
Uko sawa?
We kuenda.
countless times.
Sasa sisi tutaenda.
Ni wapi, ni region gani ya Kenya hujawahi tembea though?
Naweza peleka Albi.
Like vizuri tu.
Like we do the eight provinces.
Nyanza.
Nimekuwa Kisumu, nimekuwa Isiolo.
Eight provinces. Hebu tuambie mse eight provinces ni
Ndio
Ah, msajui
gani?
Ah, mi nazijua.
hizo?
Ah.
Oh, kulikuwa zamani sana 1950s
In fact hata ni nyie hamjui.
Hizo unafanya kujua eight wako?
Kenya ilikuwa divided into eight, not counties.
Ai. Si tunazijua hizo ma provinces.
Au jui.
So mimi nimeenda zote.
Ishia na huko.
Umeenda zote? Nyanza.
Eh.
Yeah, Kisumu.
Lake Victoria you've gone.
Yes.
Nyanza lakini si Kisumu. Nyanza ni kubwa
Marsabit,
Ah, we ishia.
kuliko Kisumu. Eh?
Marsabit you've gone.
Isiolo huko
Eh.
You've gone north.
Marsabit, yeah. Yeah.
Eh.
Hey, umejaribu.
Hiyo ni wapi sasa Isiolo?
Marsabit.
I've gone to Marsabit.
Oh, umeenda sasa, hiyo ni Northeastern.
Wapi kwingine, wapi kwingine kumeenda?
Coast.
Coast, Lamu,
For sure.
Yeah, si ni hivyo sasa. Magadi, Lugari,
Ati ni hivyo.
Kajiado hujaenda.
Kajiado
Western.
Kajiado hujaenda.
nimeenda. Western maybe LD ni wapi?
Yeah.
LD ni Rift Valley, bro.
Oh, ni Rift.
Rift Valley. Western maybe Kisii,
Kisii ni Western.
Butere. Nimeenda. Webuye.
Yeah, that's Western.
Nimeenda.
South Nyanza ndio former Western.
That's proper.
But that's, yeah.
Sasa na wewe je, you've been everywhere.
Ama South Nyanza Nyanza. Ah, mi nimetembea mimi.
Oh yeah?
Mm.
How come?
Hivyo tu aki hata sijui ni shida yangu ni nini.
What do you mean?
But I've been around, like I've been places.
Oh, you've been umekula hiyo chumvi?
Oh.
Mi nimeenda Kuria.
Alikuwa amepeleka mkush hapa na pale.
Nimeenda place inaitwa Kehancha.
Ametembeza mkushi. Huko ni wapi?
Ah, Kehancha, that's Kisii.
Nyamincha.
Kuria.
Oh, Kuria. Ooh, yeah, that's huko.
South Nyanza. Huko. So nimetembea, nimeenda Turkwel huko juu kwa oil.
Eh, bado umetembea. Eh, Turkwel, huyu ameenda.
Tako.
Nimeenda Coast, ni wapi ndani kabisa nimeenda.
Coast.
Kwa mkushi.
Guess Diani kwa
Diani is the farthest you've gone.
hiyo ndio ni nini ingine ya na wapi kwingine? Ah, nilikuwa na swali ya umse.
Mm.
Kuna hiyo swali
Oh boys.
Eh, Thompson Falls ilisha.
Hey.
kuna kitu nimwambia sahii mkani doubt.
Thompson Falls.
Uko Suria Shakes. Ama.
Oh, unajua tribes za wasa Super Strikers, bro?
Tribes.
Eh.
No.
Eh, nani alikuwa Mkisii? Moseti.
Yeah, of course, Moseti. Oh, Big Mo.
First. So si Mkamba.
Na Sheiks alikuwa Mkikuyu.
Sheiks alikuwa Meru.
Makena.
Eh.
Shakes Makena.
Yakuna Shakes Makena, eh.
Alikuwa Meru.
Could be either.
Yeah, Meru.
Eh, Wakikuyu gani wanaitwa Makena?
It's more Meru.
Mimi mademu wote najua wanaitwa Makena ni Wasapere.
Wakamba.
Eh, mimi sijaisikia Msapere anaitwa Makena.
Hiyo Wasapere huitwa jina zote, hata Omondi siku hizi ni Msapere.
Ni Wameru watu.
Eh.
Gosh.
Mwanaume anakupatia namba yake ya M-Pesa anaitwa Omondi Wangui.
Si ndio? Hizi juu.
Because all Wasapere boys are raised by single mothers.
Shout out moms.
Shout out single moms. This nigga.
Where are the Kikuyu dads?
Yeah,
George.
Yeah, they
In fact, George na Nduta, you want you to tell us.
where even George, waongele, hebu waongele. Ah, unaniuliza mimi nini?
Nyinyi ndio
Uliza
are
Wasapere mko hapa.
George.
running franchises and businesses.
And business garages.
No, they're all drunk in
They are no,
The only
Kirinyaga.
they don't have time for farming.
thing they are running is from their children.
Do you know
The only thing they can run is their mouse in the bar.
All they have to do is build those businesses, fuck your families, man, get your fucking money first.
Warevi. Sasa pesa ya keg ndio unasema get your money.
Pesa ya ng'ombe, pesa ya chai, pesa ya maziwa, maziwa ya pesa.
anapanga unajua use ya hivi, regular black hivyo hivyo.
Nigga.
Yeah.
A nigga can't make money off a fucking shamba and just be a nigga.
Another day, another dollar.
Another day, another dollar.
Yeah. If you're thirsty, drink some water.
Sasa.
A nigga is thirsty.
Kaniki.
Get him some water.
Big up Jojo Shokali.
Wee, wee, wee.
Shout out.
Shout out Jojo. Hey.
Ulikuwa na topic?
So,
Tulete vitu left, tulete vitu left, si ndio?
I knew it was talking
after you finish shitting, do you wipe standing up or sitting down?
What the?
Standing up.
Yes.
Sitting down, standing up aje.
Ah, ngoja kidogo. Me, I don't get what do you mean sitting down?
Una stand up uende wapi
First of all,
Si like umeangusha ya mwisho.
shaitani wewe? Eh.
bloop.
Sasa unaendea tissue.
Eh.
Chublu, eh.
Alafu unafanya nini?
Si unapanguza.
Hey bro, kwani choo yenu ni ati unaendea? Nasimama una
Si you reached.
Iko hapo.
There is no word, is there a word for, is there a Kiswahili word
Unatumana tissue.
Hai, sasa
for reach?
Eh, unafikia,
Eh?
wacha niendee tish.
Eh?
unachukua.
Si ndio si unaendea?
You reach out.
Ukienda umeenda hadi huko.
Eh.
So unachukua
Yeah.
Tissue.
karatasi ya
Kipanguzio.
Lakini
eh.
Ya kinyesi.
ameitumia kama English, you go for the tissue.
Yeah.
Yeah.
Z.
Kiswahili yangu ni kutranslate.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah, that's why you tulikuwa tunamcorrect ajua kuna shit kai.
Check it. Me, I don't know what you're doing standing. Because if you're standing, bachi zako si zime close.
Exactly.
If you're sitting, that's crazy.
What do you mean?
Your hand is in the bowl. So what you
So,
How do you why
need to do is crouch. Is crouch just crouch
How shallow are your toilets?
hey.
a bit.
you have to stand.
You're half standing, half sitting.
You're standing completely up.
Let's go tufanye procedure yako from uingie
No, not completely.
Eh.
and keep it non Keep it nice.
PG.
No, but I think we need like, what's it
Umeingia, umetoa toja.
How do you do it?
called? Demonstrations. Kila mtu
Okay, gear.
Okay.
Hiyo ndio choo hiyo kiti, ehe, ingia.
Eh.
Demonstrate.
Aingia. Eh, unakalia tu hiyo choo imejaa mkojo bwana.
That's crazy. Mtu
Inspect.
Si niko nyumbani.
anakalia mavi.
Inspect
Hata kupanguza.
Mse, panguza kitu bro, ndio maana usinisalimie tu bro.
kidogo bwana. Eh! Hygiene bwana. Matako imejaa boils juu.
Matako inakaa.
Ah, bwana. Ah.
Bro, jo,
Unajua kwangu niko na choo yangu.
Ah, ah, najua kwanza umetemea tobacco hapo.
panguza, panguza mkojo.
Nimeishi na wewe. Hiyo choo naiona sahi kwa
Panguza,
Hata
akili yangu.
ipanguze.
hajafunga mlango ya choo
Hata
Hata hajafunga
bro.
haja jamaa.
mlango.
Nafungia nani na ni choo yangu?
Hata mlango ya kuingia kwa nyumba haja. Watu wanaosikia mavi yako kutoka Ngong Town.
Yo kijana.
This guy bwana is uncouth.
Ah. Haya.
Sasa ingia, ndio wewe umekaa una
Ah, endelea.
Nimepata
denki.
Ah, shonde sasa.
gonorrhea kwa thighs.
Una dahe, gonora iko ready, una denki?
Next.
Bro, don't you live with your parents?
So they don't have gonorrhea.
Unatoa gonorrhea from where?
We're talking about you.
Si, mi naitoa choni yangu.
Si mtaa bro, najua unakojolea hiyo shit na festa hapo culture, eh.
Ni yako. Hiyo dust, ni dust.
Ngong Road dust.
Ah.
Ilikuja na dust, ehe.
Uh-huh.
Wewe umekalia.
Shonde sasa.
Au kwa simu yako kidenki?
Hiyo ni good.
Unaangaliaga tu pale hivyo, hata uangaliagi kando kando.
Eh.
Ushamaliza.
Si wacha nimalize.
So how do you wipe?
Oh.
Hakuna facial expressions hata nini.
Like lakini
Shit yangu ni quality.
On equality.
ni ukweli, ni ukweli.
You talk awara chocheki ati ni ukweli.
I think mkushi kwa msa anajua.
No, legit. Like when we first moved in together in uni, like we'd be in the same room, I'd be like, yo, I'm going to take a shit.
Ati ni ukweli.
He'd be like, okay.
Yeah. So
Then 5 minutes later, nimerudi.
you're back.
He's like,
Ngoja. Yo, yo, kwa ni more efficient is what you're saying.
umetoka wapi bana? See,
Okay.
it's like, hey, kwani ulikuwa unatema mate?
Mm-mm. Oh, yako ni efficient shit. Ehe, sasa ndio huo huo hapo hivyo. Tissue. Una roll ngapi? 2 hivi, 3, 4, 5.
No, like,
Hizo ni kupoteza hiyo.
Usimhesabie tishu Nduta, iko sawa.
why are you pocket watching?
Iko sawa, anaweza tumia tishu.
Okay, ndio wewe.
Ashakalia choo bila tissue, so hakuna kitu ina matter manze.
Oh, ndio so you can use whatever. Ndio wewe. Ah ah. Z.
Crazy.
Z.
Ah, wewe unatombwa wewe.
Not fully.
Ni nini hii unafaa hii ni?
Z.
Hii ni nini?
No, okay, you see, let me preface by saying,
Nah, hakuna free.
Yeah.
I realized because I had this conversation with other people last week. Wasee wanakalia bowl yote.
Yes.
Okay.
Mi sikalii yote.
Oh, umekalia edge hapo mbele vile umekaa sahi.
What do you mean ukali yote?
Like, so that, like, the shit just drops straight on the water.
That's how everybody uses
Si
Haigusi ukuta.
it.
That's how everybody
ndio, sivyo ndio kila mtu
Si ndio kila mtu anatumia hivyo.
pimas.
anatumia.
That's how we all pima.
Unadhani wase hutumia
Hey.
Ndio
backboard ya choo?
Hey.
maana kuna
Umse anafikiria
Off the
nafasi.
off the
Cheki.
board.
bank.
Unaona vile tumekalia toilet alafu tukalala hivi mpaka nyuma nikaa nini tumechill kwa sofa.
Jamaa tumekalia choo kama Mr. Ibu, umekalia hivi juu ndio ianguke kutoka. Bana, wacha madharau.
Ehe.
So unapanguza kaa there's a chick contact with the ball.
Bana. Yeah.
Eh.
That's wild. That's fucked.
Z. Cheki. Z.
Aya, kila mtu na yake.
Oh,
Aya, sawa.
Fanya
Next.
Hiyo
yeah.
next.
nimekemea.
Ah, George.
Next, George.
Kila mtu na yake.
Tuonyeshe.
Mimi naingia nimefunga choo.
First ufunge.
Hapa.
Aje.
Simu for sure.
Hapa, hapa kiasi. Kwa fiti bro. Tu hapa, hapa, hapa. Then
Eto ni sawa, utamalizana na sufuria, wacha ni
15 minutes.
Wacha nishonde.
Acha nimalize.
ako kwa sink.
Ehe.
15, you say 15?
Nigeuzie hiyo onions. Haya, sawa.
15 umekaa sana ama?
15 iko huko.
Uko ndani bado?
Okay.
Umekawia sana.
Ah, iko sawa.
Akulangi veg.
Ndio hii.
Oni veg ndo shida.
Si nimeamka hapa.
Ndio wewe. Umesimama straight up, your butt is touching already na unatoa tissue.
So ninatoa tissue hapa.
Eh.
Mlango iko huko, si ndio?
Eh.
Hapa. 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 Lazima niangalie hapa. Rusha chini. Twende tena.
So umse ameingisha kichwa yake kwa ball.
Tulia.
Kwa ball.
Kichwa yangu iko hapa, naangalia.
One kwa ball.
So hapa, alafu ingine naenda hivi. Kama nilianza hivi, naenda hivi.
Eh, front back.
Hapa obviously.
Aya, angalie uone in the light.
Ya pili na dribble kiasi. Hapo ndani. Then na come hapa. Hapa. Hapa, hapa, hapa. Hapa, hapa.
Hapa ni nini? Hapa ni nini?
Kwa ukuta.
Hapa ni nini?
Kwa ukuta kiasi. And then flash. Ta, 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 ta.
Alafu unapandisha toja.
Out. What's up everybody?
Eh, unapandisha toja though.
Good to see you.
Hujapandisha toja na goti yake.
Nishapandisha.
Oh, sawa.
Ndio maana kuna cultures kwa choo yako. Ukuta imejaa mesi.
Guy, that's crazy.
Ndesho.
That's crazy. Check if you start
If you're still watching this, I love you, maze.
Ah, kuna umse ni disgusting bro.
I see what don't do.
George, oh my God bro.
Chiki will not recommend.
Ah, yeah.
How do you do it?
Yaani hata inzi imekuona mkushi.
Don't stand, don't sit first of all.
Cheek yako isikakuwa in contact with the bowl, that's for sure.
Oh yeah, I forgot to line up the tissue before.
Mbona? Mbona? Oh, wekele hizo matishu.
Uko sitting when you're wiping. Uko una crouch.
Itabidi niende gari.
Eh,
Uko
Sasa naenda kufunga.
hapana.
hapa, uko hapa.
Na si latrine.
Si latrine.
Say.
Eh.
What do you mean?
So we tu umeinua tu haga kwa hewa sasa.
Umeenda tu haga. Si niko na leverage.
Unprovoked.
Hiyo ndio kuna pata ka leverage kazuri.
Yeah, it looks like stripper behaviors to me.
Kumbe niko.
Me, I think inaweza happen ukiwa umeketi, to be honest.
Ah ah, hiyo sielewi.
No, there's no way.
I'm looking at, eh?
Ebu ehe. How are you sitting in this bowl and still wiping your butt on the bowl?
Si hivi hapa katikati.
Ah ah, ah ah. Kwanza if you're doing back to front, hapo already ushakosea.
Eh. Unafaa ufanye front to back.
Yes. But unajua, oh, okay, for chick.
Aje?
What do you mean?
Eh, ndio nilikuwa eh.
Even if it's not,
Mkush kwani mkush si ni hivi, si laini, whether we wipe hivi ama hivi.
we ngoja.
Zi, mkushi uko kaenda hivi.
No, if you go
Uko hivi.
Ebu,
back to front,
Eh.
eh.
inaenda unashikanisha mamefi hapo mbele.
Kwani si kifagio.
So kwani ni wapi?
Yani napanguza,
Na dustpan.
sidhani mnanielewa. Sikusanyi zote hapa mbele alafu nikuje nitoe, like I'm cleaning.
Unakula.
Ah ah, mi hata acha niwadanganye, sijaisikia kitu kama hiyo in my life.
Wacheni bana.
Hata mimi, acha sikudanganya.
Nini hiyo?
How do you wipe when you're seated on the thing?
Yeah, one, sijaisikia.
Si una wipe tu.
Unaonyesha uko na mamefi. Mi hubeba mamefi hapa, acha siwadanganya.
Hebu kesho asubuhi, one. Kesho asubuhi jaribu your mind.
Hakuna walai. Gani?
Jaribu hiyo yetu.
Hivi una hover tu hapa.
Eh. Ni kidu.
Una wipe. Na
Wewe ndio nitasikia
Unaangalia.
unaona vile, na vile Jojo anasema ukiwipe angalia.
fala kiasi.
Ndio ujue uko sawa.
Cheki. Mulika stuff yako.
Mi niko sawa.
Lamba your shit.
Niko poa, niko poa, niko poa. Mi niko fit yani. Mi in fact kana genya singependa hata nijue.
Cheki.
Ni genye tu.
Tukuje na scientist hapa anaingia sasa anasema kila msee suruali chini, angalieni huku,
Fungua haga.
Yeah.
matako mbwata.
I know, yeah.
The cleanest.
Yeah. Probably ni yangu.
Sidhani inahitaji tufanye.
Okay, sio yangu.
Ni yangu mimi.
But I'm sure kati ya mimi na wewe.
Hakuna. Kati ya wenyewe, kati ya si wote yangu ndio safi.
Walai ni yangu. Ah, we kwanza hiyo shit yako ya kugeuka.
No. Okay, different.
Eh.
After tumeteka shit.
Ah.
Mimi najua kile mi hudo. Kwanza the thing is you take a shit in the morning
Welcome to Laf Lyf.
Eh.
and then now shower.
I took a shit in the morning.
Oh yeah, hiyo ndio the correct order.
And then now, yeah, si ndio?
Yeah.
Yeah.
But always the time
Huwezi shit after shower.
I don't shit after shower.
sometimes.
And sometimes it kutas you after you showered.
Yeah, sometimes you shit during the shower.
Let's go, boys.
Manu msee bana, nikaa hata kipodi succeed walai.
Hataki.
Alafu najua tukianza hii pod ilikuwa ati sasa tu clean up, hii ndio ya non-members.
Literally try to drag us back.
Tuongee vitu serious.
Like literally kuna shit tumebonga kwa members ni just
Kwanza nashangaa kaa hizi ndo mnaongea on normal podcast.
Kwana
not
Basi kwa
ati sasa the clean one.
normal.
members ni nini?
Enye hadi George anatuambia ati tutoe pombe kwa meza juu watoto
Tukiwa na guest.
Juu hii ni ya nini?
wanaweza kuwa kioji.
Hii si ya members.
Ndio wafunzwe vile wanafaa wapanguze matako.
Bruh. Sasa ile tuko na guest hapa ndio tunabonga hizi shit, yeah.
Hakuna. You don't be talking shit all the time.
Ah, tungeongea vitu nini serious imehappen bro?
But it is true. Kuna mse alituambia sometimes like ana enjoy because of the banter, you know, like it's just us chilling,
Yeah. It's just
Pia kuna ule mse alilist topic zote hatujamaliza.
listening to J someone shout out to mse big.
Oh, mlikuwa mnaziguzia tu
Leo
Eh, bro.
mwendelezi.
tumejaribu though.
Yeah, you have.
Topic ka 15.
Imekuwa expensive.
Alikuwa anasema tuna segue sana.
Hiyo story ya kupanguza haga like tumeicover.
Hiyo tumecover for sure.
Like for sure.
Na tuka come to the conclusion that vile mimi nasema ndio the best way.
Hakuna, tuka come to the conclusion osha tu na maji.
Bidet.
But the ocean, imagine I sound fitty, although me I don't think I'd want
Ni cleaner.
Although pia mimi I don't want to be touching my shit with my hand.
me ane
I don't.
Wewe umesha face haga yako dono, anything is possible this guy.
I don't want water on my ass. Well, I don't want my ass to be wet.
Kuna. No, you know you're drying it, but it's just me, I don't want to come into contact with us water.
I mean,
Bruh, I know I will take a
It's the cleanest.
unaonanga, it could be the cleanest.
the clean.
Ushaona, it is, but
Oh, it is. But that's the thing I can't get over. I'm sure I will get over it. I'm sure it's the cleanest na ina feel fiti.
yeah. Yeah, but me,
Because mazi unaacha matembe.
Yeah.
yeah, kuna, I'm sure kuna some particles.
Saina si ambosho fulani nimekula inanisumbua hapo chini wadau. Acha sikudanganya.
Nika kutumia cheki, osha na KC.
Oh.
Itasaidia kuwasha.
Ah, nyashe ni wa disgusting nyi wote man.
But you know some of these things, by the way, ni vitu too human that we usually do but don't really talk about.
Ni kitu kila msee do.
Wait, kuna kitu serious?
Yeah.
Kivitingi.
Ah.
Cheki, you guys, cheki, nimepatana na Ruto, nimeona Ruto hapa tu hivi sahii.
Umetushow.
Ruto mwenyewe
Akienda ati Talanta Stadium Kalesa.
Ruto mwenyewe alikuwa anakanyaga tu hapa hivi, hapa junction.
alikuwa na mabodyguard.
Akona around him
Tangu speed sasa kila mtu ni streamer hii nchi. Nchi haina mtu serious.
were just the guys with the hard hats, but of course there were other guys who were around with the suits and the guns.
Aha.
Hey, we.
Alikuwa amezungukwa
Nasikia viti wameweka ndani ziko chini.
Yeah, wase kadhaa, but not too many. Eh?
Nasikia viti wameweka huko Talanta Ninda ziko down.
Eh.
Walai.
Na vile nakaa fiti huko nje.
kiaje?
Ati quality wise.
Oh, hizo viti.
Wanasema smaller stadiums in Rwanda na Uganda ziko na better quality chairs than
Oh.
Oh, better chairs.
the si tumeweka huko.
Manze na vile nakaa fiti huko nje.
Ah, okay.
Why would they just gone wangeenda tu all the way.
Yeah, inakaa fiti. Inaitwaje?
Lakini nini haigava ikaangi fiti nje na ni shit
Hiyo ground inaitwa? Rao.
Ati inaitwaje hiyo grau?
ndani.
Sio Rao?
Rao.
Inaitwa Rao Stadium.
Raila Amolo Odinga.
Yeah, that's nice. That's a nice, what do you call it?
Yeah.
Tribute or what's it called?
Tribute. Tribute
I
To a real life
to that.
think that's a good one.
legend.
Yeah.
If something was to be named after you, ungependa nini name after?
Alafu imekaa fiti.
Good question.
George Waweru?
Comedy club.
Eh, true.
Yeah.
Hata mi I just have to say an art space.
Yeah.
Ya kuchora.
Yeah. Eh, kuchora, kufanya vitu zote.
Gallery.
Ay, yes.
Nduts Gallery.
Nduta Kariuki.
Clara. Nita bleep out.
Leo manze mmeamua kwa hata nani alikuwa amesha unleash jina yangu huko hivyo.
Eh. Wewe kumeendaje huko hivyo?
Kisiangani.
Nini zimeanza kutokea?
So it was just us. What?
Nini zimeanza kutokea hizo mapod?
Nini?
Eh,
My life.
Za 24.
na MHK ya Nyamita you guy.
Yeah, the lives we did.
Na hiyo yenu pia.
Yeah, that was a bit crazy.
Yeah, umecheki?
What's on nini on your side actually?
Yeah, cause it was clearly some nonsense.
I think so, yeah.
Yeah.
Umeiona hiyo? I'll go watch it.
Yeah, kinama.
Eh, amua.
Yeah.
Nilipa story na Nduta and I think that was good enough.
Yeah, that's good enough. Hata ina haja you watch by the way.
Ah, okay.
Yeah.
Yetu imetoka?
Bado, but next up, it's gonna be Laf Lyf.
Oh, thank God. So yetu iko.
Na tulisema kila mtu atolewe yake peke yake peke yake peke yake peke yake peke yake.
Si lazima watoe by the way.
So kuna Laf Lyf.
Wangetutoa wengi siku moja ndio watu wasifocus na yetu.
Ah, si saa tatu.
Unajua vile mimi nilikuwa nimechana hiyo day?
Haina noma, ulikuwa on check in a good way.
So, kwa fiti.
Nilikuwa nachana kwa mic, bro.
Yeah. Haina noma, ulikuwa on in a good way. Ambapo wasi unajua utafuna.
True.
Eh.
Kutafuna yutoa sound. Na saa zingine inaweza shikwa kwa mic. Siku tu sawa, usiworry.
Wow.
Eh, na saa ingine inakaa vibaya kafa.
Siko sure hiyo ndio ilikuwa the best decision.
No, but haitakaa nini vibaya.
Yeah, ilikuwa fiti, ilikuwa fiti.
Uzuri kulikuwa na cuts.
Yeah.
So haita shoot it down hiyo.
Ilikuwa fiti.
Sio si ya machungu.
It was good.
Yeah.
Ribia ni hater wa hii pod. Tumenyima Ribia kukam kama guest kwa hii pod.
Achana Ribia.
You know what? In the comments below, if you want John Ribia to appear as a guest, just say no.
To be on the next
Yeah. N N
Down in the comments.
L to the chat.
O capital.
N-O. Caps, underline if you can.
Ama L. Yeah.
Yeah. We'll appreciate that.
Umepiga leo? Ah.
Na nimechapa. Yeah, so see when that I even thought Bash is gonna come, we tried to get kinini, kitu piece in a pod. Yeah, me and Kisiangani, yeah.
Oh, bedhe ingeweza.
Yeah.
Hebu nikuulize, kuna gig fulani ulifanya ya my UN huko ilikuwa fiti.
Oh, you and women.
Eh. Was it good?
Yeah. Yeah, it was. Very much so.
Eh, was it one of the best?
One of the best I ever did.
Yeah.
I'd say it was one of the nicer ones that I've done. Or
What's a nice?
Sema mkuchu ya UN si mbaya, maziwa ya UN ndio.
rather one of the ones. Ilikuwa na buku tu, but in terms of aligning with things I really am in, you know. In UN women, first of all, it was a women thing. So of course, hapo psyche iko high. But yeah, it was a nice one. After nikafanya pia na kina Justine, Raquel, and
What's one of the better one basi umefanya? Not in terms of like crowd and reaction, just poshness.
poshness. I haven't had really many posh ones. I'd say the pod ones have been nice. Ile Bashir, the nini special Bashir, yeah.
Or the theater ones. Yeah.
Special Bashir and other pod ones, but mostly it's just been chill. Sina maneno mingi in that regard mimi.
Ile mbaya basi.
Sema tu mtoto.
Sina hata mbaya, siwezi sema kunayo pasi.
Mi nimefanya nini Kenya Law. Kwenye Ruby hufanya job.
Eh.
Walikuwa na some sort of end of year party.
Were you saying or what?
I was doing a set.
Oh, and then
Kabom.
Of course.
hakuwa anashikanisha ya waloya.
Huwezi sema hata joke moja ya wakili bro.
Si nilifanya hizo zote.
Na zilihata.
Hujui maneno za nini?
Eh.
Hebu tupigie moja hapa ya maloya.
Hujui maneno za kunini? Za kuadjourn.
Hata sikumbuki.
Hujui objection.
Sustained.
Just a minute wakili.
Overruled.
I think bombing yangu nilikuwa sustained.
Check.
Yona bombing.
Overruled.
Sustained.
Yana, ukusema yana.
Your Honor. My Lord.
Ukisema you are honor.
Yana, my lord.
Your Honor. Your Honor ilikuwa VKSS.
You are honor nitalia. Eh.
Speaking of, nimesikia VKSS mazee ati page
Ah, yeah.
Page ya stand up imepotea YouTube.
imeingia mitini.
Oh, nani, kwani mtu amehack? Someone.
Sijui wa Russia ama
Ah, Warasha wakwende.
Aswa Manzigi wanahitaji ki nini?
Wayahudi.
One or the other.
Eh,
Sijui Institute, Mtaro Institute.
Ai.
nini?
Mtaro Polytechnic, kiingia kwa mtaro and then
Eh, ati stream iliingia nini? Ati yani wasi wa Mtaro Polytechnic.
Oh.
tuka graduate. So ime lost hivyo.
Fuck, AVKSS.
As in all the content that was there, ime lost. Shit.
A
I
But wana try kurecover.
very thing special.
think inaweza recoverika.
So acha tuone.
Assuming si mse fulani amehack na aka
Hopefully.
Man, hiyo shit ilikuwa the proudest thing
that's crazy.
Man.
But tell me for real, that one was one of the top ones.
nishaifanya honestly.
I was like, wow.
Ah, man, hiyo shit ilikuwa kali.
Yeah, hiyo ilikuwa dope hiyo.
Ulikuwa featured kwa hiyo Jaba Biz.
Yeah.
Nini uliprako?
Sidi, ah, kupara kwa nini? Kuchana.
I've been practicing for this role my entire life. But ulikuwa na lines kali, ulikuwa na like ulikuwa na feel tu uko in
I was like, I mean, ni bambaje.
Uko
Yeah, that
place.
yeah, ile gonna feel.
role was nice. Asa ilikuwa nao, shout out Faiz, shout out Sanchez
Sanchez, Morris,
Sanchez, Morris,
Mali, Colo Blue, Maurice, the G, yeah, that was nice.
Mwangi. Yeah.
Ah, wase watu walinibamba, man.
Kibamba.
Ni wasa true sana. Kwanza kushare scene nao kama wajui, unaweza kuwa very pleasantly surprised.
Yeah. Yeah. Yeah, they were so chill.
Wako na hiyo energy yenye ina kulift pia wewe, like
Yes.
Eh.
hauwezi kuwa kashell tu hivyo.
They were so chill. Ah, it
Yeah.
Ah, sasa alikuwa take over najibamba.
was so nice. Actually, ni bamba sana. Cheki, tueni zingine.
Mi na George tunaandika show yetu ya
Eh.
Ziko, eh.
comedy tena.
Eh, yakome.
Walai.
Cheki. Me any help you want, ebu niiteni.
Unadai kwako?
Lazima.
Eh, kuact ndani. Unajua mimi ni award winning actor by the way. Cheki, uliza Audi.
Unajua na Audi?
Sasa tuulize Audi mbona?
Jiulize msee kama
Eh. Uliza Lewis Hamilton zile magari nimeendesha huku nje.
Yeah, cheki, me, I'm on. Any acting you'd need.
Saa imenikumbusha hiyo story ya not like I'm one to keep on checking on the fucking tabloids, but Kim Kardashian na
Yeah.
Lewis Hamilton.
wasa wanasema ase wote wana do the same fucking. You don't think ukiona hiyo do uko na the ability to date anyone you want in the why would
Anyone else?
Lakini sasa unakutananga na anyone wapi, bro?
you go to someone mwenye anywhere you want to be?
Hiyo ndo kitu.
Hakuna, unajua wewe ni so far away ndio unaenda anywhere.
I think the fact that they patana together in so many similar spaces ndio maana.
Eh, kuna spaces. Alafu Kim ni mcool for real, lakini like by
Ni mkuu, I think.
Sikatai.
the like ni msee mcool nini.
Cheki, alafu yeah.
Sijakataa, but the fact that amekuwa kwa industry, like you make a decision intentional where you're like, man, haiwezi kuwa ni hawa wasee tu.
He be like, chicken. Yeah, I know, I know. If you're attached to her, unafaa ujue tu kuna kitu tu ita come up with it. Yani, it's not a
Ukihang around na Erykah Badu, of course utakuwa attracted to her.
yeah.
Sasa si basi ubonge naye sasa, kwani mako na unajua hata tujui nini walikuwa wanafanya, labda ni kukula tu, alienda for a meal.
Yeah, they went for dinner, I think.
Eh.
Dinya.
A lot of people get attracted.
Ah,
I think once you're up top up there in whatever field, you all just get come attractiananga too, I think.
true. Eh, mna gravitate towards each other.
Yeah.
Yeah.
So you might not, it's not even your type really, but you're at the same level, so cool.
Almost when you're that successful, ni msee mwingine tu mwenye ameonja hiyo success anakuelewa vitu na do venye unaweza relax, so mnaform a bond easily.
Yeah, ne? I think so. Yeah.
Hata vitu tu kama kuelewa schedule yako that haupatikani 10 out of 12 months a year,
Exactly. Hapatikani fucking yes.
Yeah, true that.
unajua, na hizo 2 months bado uko training nini, eh, na bado unataka
Na bado unahitaji time ya kucheat manze.
Yeah.
relax, unaona.
So
So like ni very possible that Kim Kardashian is a very good partner to have, especially if you're a famous black man.
Yeah, she
yeah, I mean, wherever you find
Unajua, contextually.
anaelewa hiyo maneno.
happiness.
She's older, so she's as in ameelewa, ameishi ishi, ameelewa.
True, wiser, mother of four.
One.
So atakuji na expectations, unajua.
So what does that mean? Oh, okay.
She's more chiller.
Si like, yeah.
She's chiller now than even maybe when she started.
Ako na a lot of maturity about how she moves.
Yeah.
Okay, so we've broken down and we've solved why everyone in Hollywood is dating the same woman.
Yeah.
Yeah, tumemaliza.
Bro, kaa kuna kitu si usema hapa bro.
Because she's actually a wonderful woman.
Ule msee wa hatujaimaliza story.
Si ndio hiyo tumekuma.
Tumecome up na story,
Sasa umebambika wewe.
Eh,
Wewe sasa ni
problem, fucking we
tukachambua
nini mi unajua
went tukachambua hadi kwa solution, bro.
to get to the bottom of it.
Tell us we don't listen to our
ah, furahia hiyo kitu, bro.
Furahia sana. But then did you see? I don't know if you saw a Kai video.
Nini?
It's probably been running in the social.
Senate.
And Kai Cenat.
Wasa wanasema kuna shit. Mimi
Mi ni msi wa speed.
Ah, kuna ile oh, ni msa speed. Me, I don't, ala sijuanga maneno, but I know of them. So kuna ile yenye na he goes, he crashes out because a chick. So then in the room there's Kai, there's Kevin Hart, there's Ray J, And then there's Drewski, and there's a chick. So chick is over there sitting, boobs out, nini, nini. And then she's like, "Hey, chicky, not gonna lie." That's her voice. Not gonna, so she's telling Drewski, "Not gonna lie, you were gonna ask me a question, so now I'm ready." Kai akararuka, akasema, "Shut the fuck up."
That's off. You
Ati, "Yeah, not gonna lie, I was gonna ask you a question." So this chick is like, "Hey, is this one talking to me?"
Yeah.
So he was just making fun of how she was speaking. Ushaona mademu akibonga hivyo?
Wakiput on a voice.
Or you put on a voice.
Hi.
"Chicky, not gonna lie, you were gonna ask me a question, so now I'm ready."
Si mbaya lakini.
Si mbaya, but it's some nonsense.
So fake, man.
Eh?
Yeah.
Would you, Cheki, would you accept that, you?
Ah, acha mademu put on voice bana.
You tokea.
Let people enjoy things.
You tokea, but it's so.
Hapana. It's what can you say about it though?
Wanasi hata nyondezi you stretch wings Nduta bana. Even birds have mating calls.
But you know,
Una put on cover.
Yeah, they mating call.
Si ndio, si ni kuku attract as a
Cheki,
I miss, but miss ko attracted.
mating partner.
We ko attracted to your shit.
unajua, ebu tell me, you find it attractive?
I mean, in small spades, very small ones.
Cheki,
Bora si ile baby language, unaingia ile I'm sorry.
Cheki,
Gugu Gaga.
okay, huh, okay, sorry.
Yeah, that shit.
Okay, so that can be cut out.
Cheki, but what do you mean?
But kuput on a voice, you do your thing, girl.
That's me, I find it so off and so inauthentic. You can put me, here's my take.
Ah, acha. So Khaligraph ni inauthentic.
Put a voice. Ngoja kidogo, hata hapo nilikuwa naenda. Kama ulikuwa unajua penye naenda.
Okay.
Umesema na preempt.
Bas.
Yeah.
Acha nikwambie ile kitu nili it's like the universe was just trying to, because when you listen to these things or when you chambue them some more, here you sit with it and you're like, me as a human, how would I react if that was me doing that, you know?
Premature.
True.
Or if I felt the need to do that, if I'm around you guys, I'll be like, "Hey, check it, okay." And which is, people do that. Affectations and whatnot. Hata kuna wale wase wagay huweka zao za, Okay, hi guys."
Yeah.
Kuna wao huweka hizo.
Before uende tu mbali, ningependa tu agree kitu moja. Appearance ni curated ya kila mtu.
Yeah.
Yes, kila mtu huwanga performance.
Hata yetu sahi.
Hata hii yenye tuna find normal.
Hata saa hii ni performance fulani.
Yeah.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Ah, tuendelee.
But I think on the most part, if you're able to have your real self come
On
Sasa real ni
out,
outside.
gani kama yote ni curated?
you tend curated, it's curated in this sense.
Z sio yote curated, like
Curated not at fake, curated in this sense. Like I know how to act in this space.
controlled. Controlled.
Yeah.
Control.
But si ni like ni cause an effect. There's an effect you want in this space, whether it is to be loved or to be comfortable or to be nini.
Yes. But you see, it will
True that,
And so una act, unaji encode in
be different when the camera is off,
depending on the space that you're in.
accordance with the result unataka kuachieve.
which is the definition of fakeness.
So u person ameifanya, like tuna try ku, we are coloring with such a fucking grey marker, there's no bloody line, unajua eh.
Me I'd say this. Kuna shades of grey. Kuna shades of grey.
No. Si tunasema Mesh, mi
Me, I'd put it this way.
Nyi kenye tu mnachukia ni
nikiona wewe,
Eh.
madem, bro.
Ati?
Eh, walai.
Ati nini? Ati umesema?
Ah, unajua, wacha nikuseme, we ni mse, you're very aware, let us say, and you're very pro women in a lot of ways.
Eh. Yeah.
But kuna thinking zingine vile tu ziko presented and the schools that they represent zenye ni anti ni yeah.
The school of thought.
So unaona kama hiyo idea ya kukuwa pissed na ka voice yenye dem ana put on, specifically hiyo high pitched nini hiyo, like
Yeah. Yeah, yeah, babyish. Yeah.
like tukiweza hii na George ataanza kusema natumia mawords.
So kusema ni annoying ni anti-women.
Ah, unajua, exactly, juu ni opinion ingine tired vizi na uwezi hata isubstantiate.
Also, here's where I'm going. Here's where I'm going.
What do you mean it's tired? It's just annoying to my fucking ears. The same way, skia, the same way.
Hii ni ile shit ya wajaka ni proud, hakuna, there's no line.
You can wacha nikushow it's natural. It's natural cause it's wanasemaga mtu yakilia inaamsha mathe but haiamshagi the dad.
Yeah, father.
Yeah.
And unajua, like when a thief sneaks in, the mom won't hear, but wewe utaamka usikie kasauti kiasi.
The father will hear.
So it's just natural, man. I don't want high-pitched fucking noises from her. It's not a mating call if I'm not attracted to that.
And then, Cheki, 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 Monesh. Would you rather live as yourself for the rest of your life ama put up a front? Because even if you're putting a front,
Si sasa tumesha agree hakuna self, unaona
but here's the thing.
Kuna self,
hii self yenye tunataka
Kuna
kuna self. It's
hakuna,
self,
me and you without the cameras.
ni curated, yote ni
No, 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 no.
there's the one we are kukiwa
curated,
Bro, mi na wewe tukihang out kwa mtaa, locker room talk, that's, I don't feel,
kuna kamera. Let me go here.
bado ni curated, George.
Let me go here. Here's where
As in
but it's as,
I was going.
haiachi kuwa subjective 'cause we ni subject, unaona, like as so long as umefilter
okay, it's as close. You'll get as close to that as baseline as possible. I agree.
Along a theoretical.
ukisha si theoretical.
Na agree, ni ukweli, hata hiyo bado ni
Let me go, let me land where I was going.
Aya, land.
So here's what I'm saying.
Yeah.
There are people who put on affectations thinking it will make them either look posher or look cooler or look whatever. Si kuna wale huweka hivyo, hiyo ni kweli.
Yeah.
Yes.
But we all have our ways of being. Either vile tumegrow, vile wala se tumegrow around, shule ile tumeenda, kuna hizo.
True. Yeah.
Hizo ni sawa.
Yeah.
Unaona kujiekea, that's where I'm going. There's an anesthesiologist, wanaitwa nani?
Anesthesiologist.
Anesthesiologist. Alikuwa anaambiana vile there's a video he was doing saying how a gay man put under. Sasa zile he's coming to, zile anakam tu ana hataongea hiyo ya ati hi, hataongea hivyo.
Hiyo sauti inaenda.
Meaning you're gonna speak like yourself.
Anesthesia, when you go under ukirudi
Man, sahi vitu mnaniambia man, yani.
Hata sahi ngoja. Ngoja, hata sahi kali yake kwa down sahi, yake kwa under sahi arudi hataongea hivyo vile huongea.
arudi. Unakaa.
Hiyo ni, si ndio?
Umeona niko stage.
Wow.
That's Khaligraph. Niko na bus kweli, niko kila mtu weekend.
Ataongea kama Molo ametoka Bondo.
Yeah.
Sasa self gani basi ndio real? Ni hiyo molo ndio nyinyi mna claim ndio the real self sasa yenye anajaribu kuhide.
Self, bro, self ni the freest you can be bila like
So kuna yes, without
Si ndio hiyo au like unajua this is now where I call bullshit.
ukisikia, sikia.
We can't say self is the freest you can be, then judge the freedom the way someone chooses to use it.
No.
See, but you
Unajua
Sikia.
can see, well, you can see when someone is being inauthentic.
hata au madem si wanajaribu kuimpress.
On average,
Haya, wewe unaona hiyo, so you can see it.
what your baseline would be. That's the natural.
Ati
Yes.
On average, because hizi vitu zote hazi
Your like
kuna intangibles
happen often.
your base level.
nyingi sana hapa, George. Average ni average.
Of course, jakata your base levels venye utakuwa tu even ukiongea na
Cheki vile uongea na madhako,
Mna try kutumia
maboi wako.
vile uongea na madhako, vile uongea na madhako ama na mse mwingine.
in group na out group kunini wasana wa make uncomfortable. Yeah.
Are you saying that's different?
So kama odem anaweza ongea hivyo na madhake ni hivyo imekuwa real self.
Aongea hivyo na madhake, I can bet aongea hivyo na
Yes.
So kama ataongea hivyo na madhake, hiyo ndio litmus test.
madhake.
Ndio nawashow shit yenyu yani ni arbitrary tu.
Kali wanabonga hivyo akiwa one
Are you saying are you
You're making shit rules up to
ama two.
no, it's not even rules.
make life harder for people you don't like.
It's not even rules. It's just saying, yeah, it's not even rules.
What do you mean we don't like? We like everyone.
It's just saying picha hii, acha nikushow hata wase wengine my example.
Sure, man.
Kuna wase wa TV, kuna huyu boys huitagwa Johnson Mwakazi. Sijui kosha. So huyo boys wa vile ongea.
Yeah.
What do you say about that?
Anaongeaje?
You weka tu some talk, some
Citizen TV next week on Tahidi High.
chiki ati on Viusasa.
Dinyo.
Yeah, cheki. This guy has to, here's the thing.
Tuesdays,
But I'm saying
He has
7:30 p.m.
it's okay if you're doing that.
if you put that voice and then you have to speak in that voice for the rest of your life. When you guka unabonga bado hivyo without even ever having speaking like
Like,
Hiyo ni true.
your true self, without ever having speaking like your true
Yes.
hakuna voice normal.
self.
Kila voice ni kasauti
Asi it's not even normal.
Okay, mimi
Na ni kweli, na ni kweli, lakini wewe unaongea kivyako saa hii.
fulani tu una try kuproduce for your life yani. Sasa
hivi venye uko sahi
Ukienda mahali upate ati mademons za kubadilisha. That's another thing.
utabadilika. Na ni uko, kila
sini
That's another thing.
mtu atabadilika for
Yeah.
na sasa ndio nashindwa what's so like what makes that so strange?
a good reason.
It's not strange.
It is strange.
It's strange because it's not your real self.
No, it's strange. It's because it's not your real self.
Hii sasa real self kwanza hata ni fictional.
It's not strange, but it's not your real self.
Unajua real self si, ni
Kila kitu ni fictional, bro.
Oh boy.
Existence yetu ni fictional.
exactly. So then sasa tuna
They are
But
judge fiction ya msee
construct.
lazima tu draw line
na
Me, I'd
somewhere.
like what stick are we using?
say,
Unajua that's always my problem. And this is not to say that ati dem akiongea hivyo mi niko impressed ama niko happy, but I'm wise enough to know, hiyo ndio stuff imekunice. This is the way you feel you will present yourself and feel confident and feel proud of the person that you are and feel beautiful. Bonga. Unajua si on me kukujudge.
Tuna agree.
So sasa siezi, I cannot objectively call it a bad thing and be truthful because I don't like, siezi, unaona kuimposia hiyo
Tuna agree. Ni ukweli, ni ukweli.
no, cheki, and
negative like
Ni
but hata mi
unaona hiyo
ukweli.
naitikia. Mi hapo
ndio
But si
naitikia.
nasema.
tunasema tuna put ourselves
So then if we
Mi naitikia.
out of that.
Hapo nyo nasema ati someone feels confident in expressing themselves like this,
Tunasema it's still gay.
yeah.
feels, this is how I want to do it.
That's okay, do you.
Do you, but you have
Sio tukatazi kufanya hivyo, but tunasema you're not you.
Sasa si ndio
to be true to yourself.
You're not, bro, you're not yourself.
like sasa who
True to yourself.
You're not yourself.
is yourself?
It's some version you have to find out.
Yourself? Yes.
Because you get to decide.
Why don't you get to decide who you are is my question.
Ah, no, you don't.
Hiyo ni a strange kind of fucked up privilege, by the way, that you don't like.
Check it.
Unajua this can only be discussed by people wenye wamekuwa accepted by the world on the terms that they want to evo to. Like msem trans hawezi share your opinion because you understand what it means for people to see you in a way that you don't see yourself and to want to be different. So
Unasema hakuna msee ni we unajijua your true self.
nasema hii experience, nasema hii opinion tallied by your experiences ni typical.
Hakuna msee anaweza kuambia your true self.
It is not surprising. So mkinisho ati ni strange, ni abnormal, ni like it's a bit fake, you're putting up a front and you're not being your real self, I'll be like, Of course, two straight people would tell me that.
Yeah.
Like, I'm
No.
This nigga.
sure that's the opinion.
No.
Isn't it a fact?
Na, see,
If you're
Yes.
I'm being
switching, if scientifically your tone is going higher and your facial expressions are getting...
Yeah, if you're switching so many things, if you're
scientifically, George.
Yes.
It's the science of voices
switching so
Yes.
that means they are
many things,
Yes.
fake.
It's higher pitched.
if you're switching so many things about yourself to fit in into certain, on if kama una switch ndo fit kwa certain
Your facial expressions are going, you're more flamboyant. Hatusemi ni mbaya, but tunasema
So, unasema
situations.
you're trying to fit in.
ni fake.
Yes.
It's fake, bro.
Uji, yeah.
Hata,
Wazi.
Uji ushika your true self.
bro, your shit.
If kwanza cheki,
Auongee hivyo.
Me, I think I've made my point though.
do you know how long, but here's the thing. Do you
So ukitupa,
Yeah.
know how performative do you have to be for the rest of your life?
okay, hiyo point yako.
Tuseme example tu kama ya Kali, for example.
Yeah.
Kasa hii, sikatai kwa ngoma you imba na accent, which is all good.
True. Not a mispendi your accent, by the way.
Stylistic devices.
I'm not even a fan of whatever he does, bro.
But stylistic devices kwa ngoma.
Sawa.
Allow for that.
Hata mimi naweza kipatoa and whatever.
Yeah.
But if I come over here and I'm giving you a candid interview, inakuja wapi hapo na mimi si wa huko?
And you're still speaking that way.
Sijui sasa huo ndio wewe,
No, maybe unataka kuonekana
So meaning
man.
hivyo.
nasikata hivyo ameamua kujipresent.
That's just who you want to be, man.
Hivyo ameamua kujipresent, but it makes you have to live like this for the rest of your life.
Yeah.
It's so
Yeah.
Ukiongea na mtoi wake, do you think anaongea
performative.
Si performative.
hivyo?
Ni performative.
Akiongea na mtoi wake, you think anaongea hivyo?
Hey, mathake.
Aje.
Hiyo akiongea na
Nah.
Yeah, sure, man.
mathake unafikiria ongea hivyo?
Probably not.
That's your true self. Wasi wanakujua, wasi umelelewa nao, wanajua how you are.
One.
Probably juu akiongea Kijaka sidhani anaongea na that same like intonation.
Cause
Ni akiongea Ngoso ama akiongea Sheng.
I think he aliichukua na akaona na I have to run with it for it.
yeah.
Which again is a big burden on him, me I think.
And that's okay, to be honest.
It's not even a burden. Ni just, mi sisemi niko na shida na at all. I'm just saying it's not your real self.
Hata mi sina shida. I'm just like, it's, yeah, hata mi nikibonga na yeye, I wouldn't know if he's being really true with
It's fake.
Fake sounds a bit attack.
me. You know?
Mi nasema it's just not your normal level.
Yeah, it's not you. It's not you.
And it's not a bad thing because kila mtu anaifanya.
Okay.
Yeah. I'm saying ni kama umegive up kubonga na madwans.
Monash nige.
Ah, ah, zi, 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 zi.
Ah, but
Ni juu tuna we are coming, I think tunaweza agree like on a wider, on a grander scale, but then to agree on the specific na ni like inaitangwa nini, ideological, ni vile tuna approach issue. And it's like the reason mbona mi niko a bit militant about it ni juu hii opinion inakuanga conduit ya so much harm to people that don't deserve it, because it starts from udem anaongea aje to suddenly niggas are femicide.
Yeah.
Like unajua it's ni pipeline, ni conveyor belt, na nimekuwa more extreme, pole.
Yeah, bwana.
But as in I feel strongly about this because I'm like, even ndio you anza niggas, people get made fun of for what makes them different because
No ni.
I know, I know.
someone feels like you're being fake ama you're putting up a front,
Good point.
No,
unajua.
Fairs. Yeah.
Na ni sawa, like si katai saa zingine yenyewe niggas do be putting up a front, but what I'm saying is that people are allowed that much, unajua.
yeah, for sure. Yeah.
Like you get to enjoy your own fun little voice however you want to do it, unajua.
Yeah. However you want to present it to the world.
That's like fucking hell, we don't get so much in this world.
I think that's a bigger point. Yeah.
So if a tiny voice that sounds a bit childish, that's it for you, bruh, get that, enjoy that, have that at least, unajua.
Do you? Yeah.
So because unajua ni telling that kwa hii discussion examples tumemove around nazo sana ilikuwa tu women na queer people, unaweza na Khaligraph, unajua.
Na Khaligraph. Na Johnstone Mwakazi.
Yeah. Thank you.
But unajua Khaligraph na Johnstone Mwakazi kwanza zao ni careers, si personal, unajua, like ni
No, Z, bro, hapana.
Because yeah, he
si the same
No, ni the fucking same, you
still
situation.
guys.
speaks like that. He still speaks like that when he's outside the scene.
Just because we agree and move on.
Sawa.
We didn't choose on based on gay. Ka kuna nani hapo.
Remember your story nimeifikiria.
Tumekuwa equal on all fronts.
Nasema coincidence ni telling. The coincidences are telling.
Hakuna coincidence ka tume, mimi naeka hakuna coincidence ka tume include Khaligraph na Johnstone who have hakuna argument ya anything else hapo.
Fairs, my bro, fairs, fairs.
It's tume cross the spectrum.
But then, me, I thought about it just the other day.
Yeah.
I was like, this is why I feel like that. Kwa story kaya nini hiyo Mwaf na Khaligraph na nini. Yeah, I was like, yeah, this is why I feel like this about that. Not to take away from anything else is done, but the fact that seme ka ni interview atakuja apige na hiyo, I'm like, that's a bit, you didn't know when he's just being himself or just putting on a front.
Okay.
You know shida za mtu msee anapatanga. Ujue kama msee ako true na wewe ama anaeka performance.
I think
But uko na point kali. I think
But the point, yes, wase wajibambe, if this is how you want to present yourself to the world, for sure.
yeah, present yourself, man.
if there's a possibility of your theory causing harm,
Yeah. You can check that.
I can agree to take a yeah, I can agree to take a back seat.
Yeah, like you can reconsider.
Yeah.
Yeah.
'Cause mi nafeel ni kama hiyo stuff ya wase wa dredi wanavuta bangi or like si ati hatuvuti, but I mean like the correlation si causation.
True.
Like unajua msi acheki ukimesha dredi and then ako like, "Ah, mi sipendangi George man, huyu mse
Yeah, causation and correlation.
True.
watu wana hang out nayo, si unaona hata hizo manywele zake." It's very fucking bastardly, and it's a very small distance between that kind of attitude na masanse kushika marasta primarily na kuwarusha ndani for no good reason.
And behavior. Yeah. Good point.
Like ni hiyo acquiescence yako inatumika tu kupea bad people permission, evil actors permission.
Oh boy.
Wanatumia hiyo your ability to be like, well, by the yenyewe huwa inasinya. All of a sudden some shit is being done and you're like, whoa.
The difference is sisi tunaweza accept hiyo na propagatiwa.
True. We can meet at somewhere where we can both.
Yeah, true that, true that.
Ah, tuchapeni shot tu ya kumada podo
Yeah, so tumalize kitu.
Yeah.
walai.